Hello guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazianga tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Wapo wewe mgeni mazee, na kumbu usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako mazee itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Okay. I'm very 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 much disappointed. Wengine wanaweza uliza kwa nini, ama sometimes fans we are being accused, saa zingine tunakuwa yani hatuelewi ama we don't understand so much, maybe tunaweza sema maybe hatuko considerate of the situation, but as a football fans, me being a member of the Football Fans Clan, kazi ya fan ni kufurahia, ni kushabikia, afurahie. Yeye hataki maybe si kufuatilia ati wachezaji walipangwa aje, kocha alikula ama hakukula, unalipwa ama ulipwi. A fan is the only person mwenye huwa analipa kuangalia, kutazama, na kazi yake ni afurahie arudi. So player halipi, coach halipi, president of federation halipi. Sasa in fan, hata nini, in fan peke yake ndiye atoanga pesa yake kulipa afurahie. But hey, hii ya Kenya sasa imekuwa too much. When Benni McCarthy came, we thought things will turn around na mambo yataanza kwenda poa. Akadraw na Gabon, nini na Gambia. Akapigwa na Gabon hapa. We still had hope. Now against Chad. Hata kama fana hatuta ati ilikuwa friendly tu, we expected better. No, this is that's too much. Chad 177 kwa FIFA ranking na Kenya at least 111. We didn't expect this. 0-0 ni sawa, a draw sawa, asingekuwa hata draw ya mabao. So you just even score at least watu washerekee at least bao. But mmetoka Kenya mmeenda Morocco. Ile kiwanja kwanza imechezwa pale ni kama tu Dandora ya hapa. Ni sawa. Labda ya Dandora hapa haijakuwa approved na FIFA kuchezewa free. But hata ile mechi seriously, ile ground mmeenda kuchezea Morocco, ile pesa imetumika kwenda Morocco. Kwa hiyo mechi kuna anything worthy yenye tunaweza sema ati oh, hii timu imecheza vizuri, kocha amepima kikosi yake, wachezaji wala ata drop wala ata, si afadhali tu ungechukua tu cheze friendly hapa na Fortune Sacco ama hata na Murang'a Seals, wangekupatia hata another at least serious competition kidogo, na ungekuwa tu ume waste resource ni nini, ume save pesa zenye zimetumika kwenda huko. Look at the teams. Kocha amesema alikuwa na prepare kikosi ya kucheza CHAN. Angalia wale watu wanacheza, wale tuna co-host nao. Tanzania imekuwa na friendly na South Africa. Uganda ilikuwa friendly na Cameroon. Kenya ilienda kutafuta Chad. Tena tumeenda kuchezea Morocco na hiyo CHAN itachezwa hapa. Kwa nini tu hatungefanya friendly hapa? Hapa hata there was no need ya kwenda kutafuta international friendly kama tumekosa. Kama lazima tu tungecheza na Chad na tuende Morocco. All the way mpaka Morocco. Hata si tungeenda kuomba tu Uganda venye tulikuwa tunacheza, ilikuwa World Cup qualifiers. No, AFCON qualifiers tukichezea Uganda. Tungeenda tu kuomba kiwanja huko na tuombe huko timu moja, hata kama ni KCCA ya huko ama Victoria ya huko, tucheze nao friendly, it could have been better because it is in the same region yenye kutachezwa hiyo CHAN. I'm disappointed. Yeah, McCarthy akwende.